Bwana Osman, maana yule ndo tajiri wetu hapa kijijini.
Usijali, afu tukitoka hapa tukachote maji kisimani, maana ndani hamna hata maji, tunajua tena.
Sawa, tuwai muda huu.
Basi
Mama.
fanya haraka haraka kabla giza lijaingia, tuwe kisimani.
Ukichelewa sana naweza kusema mimi
Mzee.
Ah, salama mwanangu. Kwema?
Kwema, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo baba.
Ah, umetokea wapi? Maana nilikuangalia sikuona kwenye chumba chako.
Ah, nilienda kuwakatia majani sungura.
Ah, ila mwanangu wewe ni jembe, unapambana mwanangu.
Baba, tunajua tena mifugo yetu hii.
Yaani ndio maana najivunia sana kuwa na jembe kama wewe.
Nashukuru babangu.
Sasa mwanangu, natoka kidogo naenda kwa mzee Asumani pale.
Ndio.
Sasa naomba ufanye kitu kimoja. Unajua tena maisha yetu hapa kijijini.
Kweli baba.
Weka choroko baba. Bandika choroko jikoni, bandika choroko jikoni hapo.
Ah, nibandike choroko.
Alafu baadaye tutapika ubwabwa.
Leo baba tunakula.
Ah, leo mwendo wa ubwabwa mwanangu.
Tunakula baba leo?
Leo ubwabwa leo tumechoka kula ugali mwanangu.
Safi. Haya mzee wangu, haina shida.
Haya mwanangu, fanya hivyo jembe langu.
Haya baba, haina shida baba.
Haya.
Haya.
unajua tena.
Shoga yangu, biashara inakuwa imedoda.
Takufa njaa.
Kwa kweli.
Kama tungeenda, si zinatosha?
Hizi tulizochuma.
Eh.
Sawa.
Twende bwana. Twende tuendane na muda.
Twende basi. Hodi. Ila sisi tunauza mboga, tunaona tukuletee. Nzuri lakini.
Tumetoa shamba sasa hivi.
Ah, sawa, ngoja nichukue hela ndani. Ah, sawa. Hela.
Asante.
Basi shoga yangu, tukitoka hapa tunaenda kisimani.
Baki kidogo tunaenda kumaliza kisote.
Basi shoga zangu ni mkiwa mnataka kwenda kisimani na mimi nipitie. Twende wote. Haya, hamna shida.
Haya.
Jiandae tu maana sio muda tutapita. Haya, sasa haina shida.
Haya, asante.
Haya.
Kwa heri.
Haya.
Baki kifungu kimoja.
Sabino. Nimemkuta mzee Asumani. Asante mwanangu. Unaweza ukanisaidia ukaniitia mzee wangu.
Oh.
Naona huu mguu ni wa kwako.
Sabino.
Sabino. Naona nimeitikia wito.
Oh.
Jambo lilonielezea jana limeniingia akilini, japokuwa sijajua hata ni jambo gani.
Usiwe na hofu mzee Bogi, ila una moyo na kifua
Moyo kifua ninacho hiki.
kweli?
Kifua ninacho baba, kifua ninacho hiki hapa, ninacho hapa.
Eh. Umeniona mimi utajiri wangu, mali zangu, kufahamika hapa kijijini, ingawa ni kwa muda mfupi.
Ndio. Yeah. Yeah.
Una siri nzito sana mzee wangu.
Siri hapo nimekuelewa.
Unielewa?
Nimekupata vizuri.
Sasa lengo langu na nia yangu mimi, nataka kuna sehemu nikupeleke.
Naam. Ah, kuna sehemu nataka unipeleke.
Wewe unahitaji kuwa kama mimi?
Natamani sana kuwa kama wewe.
Tamani kuwa kama mimi?
Toka nikiwa mtoto mdogo nitamani sana kuwa na maisha mazuri.
Ila unatakiwa uwe na kifua
Kifua ninacho baba, ninacho na nimezamilia.
na uzingatie masharti.
Nitazingatia. Nashukuru sana kwa taarifa zako, kwa sababu umenieleza haya. Hebu naomba niende nikajiandae, na kuna maelekezo fulani nataka nikampe mwanangu, halafu nirudi mchana, mimi na wewe, mguu wangu mguu wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa heri.
Haya, mimi nakusubiri mzee Bogi.
Haya, asante sana kijana wangu.
Ah, sawa.
Zavino.
Ndio.
Jamani wapi tena?
Kwani umeona tumebeba nini hapa?
Tunaenda kukata kuni, umbea tu.
Sio shida zangu, shida za mwenyekiti.
Hem, twendeni bwana.
Njoo mwenyewe umbea wako.
Sasa je?
Dada hapo anamwaza.
Mbona mnaniandama jamani?
Hamna bwana, ndio maana hata ulikuwa unazuia mtu asisemeseme.
Mimi siwezi kuolewa na mtu yule hana kazi jamani. Kazi yake umbea tu kijijini, hamna mtu asemjua.
Zavino.
Zavino.
Ah, mchumba. Wanangu. Ah, mnateka maji?
Ndio baba.
Leo mmeamua kweli kwa. Yaani mmeamua kuja wote kuteka kwa pamoja? Ndio. Ila sasa wanangu, kuna kitu kimoja nataka niwaambie, maana uchafu hapa juzi ulikuwa mwingi sana humo ndani, tulifanya usafi. Lakini sasa sio kwa ubaya, lakini nawaambia kwa sababu hiki kisima kinatusaidia sisi sote hapa kijijini. Alafu wanangu, uchafu unapokuwa unadondokea humo wanangu, sio kwa ubaya, lakini siwasemi, lakini tunasaidizana sisi sote, kinatusaidia hicho kisima. Mbona mnajitahidi mnafunika mnapokuwa mnaweza kuchota maji ili uchafu usidondokee humo ndani. Mmenielewa wanangu?
Sawa baba.
Haya wanangu, mteke maji salama.
Haya. Mimi naona anatosha jamani.
Hebu. Sasa ulipoficha hiyo ndoo kwa wapi majaza?
Atajazia mwenyewe. Sogeza na hiyo.
Nataka unimwagie.
Jamani.
Dada ana hasira na mimi huyo.
Mmezidi. Mnamsema na shombea wake.
Na anampenda kama nini? Sasa mnamsema sana chaumbea wake jamani.
Atawadumbukiza kwenye kisima.
Anampenda huyo hatari. Mshazoea maneno yenu. Na baba lingine. Bora na
Usijijazia jamani.
Hamnaga mada za kuongea nyinyi. Mshazoea.
Jaza mwana.
Kuongelea tunaongelea.
Jaza.
Jamani.
Tena simtafute wa kwenu.
Ndio. Mpaka zifungwe na nguo hizo, mifuniko haikai. Jaza mpaka zifunge na nguo.
Zavino.
Zavino.
Lema.
Abe.